Sasa Chau, yule mtu alikuwa na maana gani kuja kusema anadai hela yake na amefanya kazi ya kuua? Mimi najua nachanganyikiwa mwenzenu, yaani sielewi hata kidogo. Kuna nini kinaendelea kwenye hii nyumba dhidi ya mtoto wangu? Maanake shemeji naye simuelewi, mara aseme Chausiku anamtokea leo hii, yaani mimi kichwa kinaniuma. Yule naye ni dada kwani? Na Zubeda, mi mwenyewe yule mtu sijamuelewa hadi muda huu ninavyokuambia, lakini kinachotokea atakuwa amechanganya nyumba, amekosea nyumba. Mimi na hawa watu wanaofanya kazi mbaya nahusiana nao vipi? Sielewi kitu dadangu. Kwa hiyo yule mtu alikosea nyumba, akakosea hadi na majina, kwa sababu amekuja hapa amejitambulisha, mimi Chadogi namtaka Chaunabe. Nikamwambia Chaunabe hayupo, akamwambia, akasema sasa akirudi mwambie nataka hela yangu, asiponipa hela yangu nitamfanya kitu kibaya. Kazi alonipa ya kuua sio kazi rahisi. Mimi ndo nikasielewi, na ndio maana ulivyorudi nikakwambia, ukaniambia sijui ngoja uende utarudi. Ndo nataka majibu, bado pia majibu huna. Zubeda, haki ya Mungu tena, mimi nakwambia sijui kitu. Kwa nini umening'ang'ania? Ili jambo nimekwambia achana nalo, lichukulie tu kama jambo la dharura. Unataka kulipa usili la nini na wewe? Mtu amekuja hapa, watu wamechanganyikiwa, siku hizi jua kali. Mtu anaweza kaja nyumbani kwako akakwambia vitu visivyoeleweka. Potezea, tupange mambo mengine. Kwanza kwa msiba mimi naona ushaisha. Tuangalie tu maisha mengine jamani. Heka heka mbona nyingi? Hapana. Hili jambo haliwezi kuisha kiurahisi kama unavyodhani Chau. Hapa katikati kutakuwa na kitu tu, sio bure. Lazima mwanangu atakuwa amekufa katika mazingira ambayo kuna mmoja kati yenu anajua. Kama sio wewe basi shemeji. Manake siwaelewi hata kidogo. Zubeda, tuheshimiane. Kukupa nafasi ya kukusikiliza, usianze kunipanda kichwani. Wewe hujui hayo ni mambo ya kesi. Mimi nahusika vipi hapo? Mimi naingiaje ingiaje? Yaani mimi nahusika vipi na kifo cha usiku? Chunga mdomo wako, unanielewa? Tutakuja kugombana wenyewe kwa wenyewe, sipendi hayo ya makesi hayo. Mambo ya mtu kwenda gerezani kufungwa miaka yote. Chao, kwenye hili kiukweli nahitaji muda wa uchunguzi. Na jambo zuri zaidi, kumbe Mkude ni askari mpelelezi na ndio ana kesi ya kupeleleza kifo cha Chausiku, na Chausiku ni binti yake wa damu. Ni lazima tutajua ukweli, nakwambia. Na kama ikitokea kuna mtu amehusika, jamani, mimi nitamla mtu nyama, nitamla mtu nyama, sitaangalia huyu nani wala nani.
Kama nilivyojitambulisha kwa majina, naitwa Inspector CIA Sidiforce Mkude, mpelelezi kutoka kitengo kikubwa jeshi la polisi cha kimataifa. Bwana mkubwa, unatakiwa tuelekee kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano maalum.
Mahojiano? Mahojiano juu ya nini? Yaani jamani, nyinyi hamjui kama huu muda wa kazi. Kwa hiyo mimi niache kazi niende kuwasikiliza nyinyi kwa sababu eti mnataka kunihoji. Mnataka kunihoji juu ya nini? Kwani hicho kitu msiponihoji nchi inasimama.
Bwana mkubwa, tii sheria bila shuruti. Yaani we mimi nakwambia kistaarabu, unataka tuanze kubishana hapa, nitumie mamlaka nilonayo. Halo, hebu nyanyuka twende kituo cha polisi kwa usalama wako, bila mimi kuhangaika pa kupigia simu maafisa wangu waje kukubeba msobe msobe. Haya, nyanyuka mwenye kistaarabu, nimekuheshimu sana hadi kuja mimi mwenyewe hapa. Mimi askari mkubwa wewe, kwanza kuongea nami umepata bahati sana.
We Chausiku, umefuata nini kwenye kompyuta yangu hapa?
Ba mdogo, nakwambia bado sijaachana na wewe. Niko pamoja na wewe, sambamba bega kwa bega. Hakikisha nenda polisi kusema ukweli namna ulivyoharibu maisha yangu, la sivyo usitegemee kuwa nimekuacha. Nitaendelea kukusumbua siku zote ba mdogo.
Cut.
Kwa hiyo kwa sababu nimekuja kukukamata hapa, unajifanya umechanganyikiwa akili una, si ndio? Yaani unajifanya wewe tatu mzuka. Wewe kuna kitu utakuwa unaelewa wewe, usharahisisha kazi. Chausiku alikuja kwenye kompyuta yako yuko wapi? Unaanza kuchanganyikiwa eh? Haya, nyanyuka twende kituo cha polisi. Fidifosi wangu FFU, fanya fujo uone. Ingieni ndani mumkamate huyu mtu ameshindwa kukubali kuondoka hapa kwa ridhaa yake. Bwana Ndevu, sasa nataka uniambie ukweli bila kuficha jambo lolote lile. Kuna kitu chochote unachoelewa kuhusiana na kifo cha Chausiku? Maanake ukisema ukweli utabaki huru bila tatizo lolote, lakini ukijaribu kudanganya basi jela itakuhusu miaka yako yote.
Bwana mpelelezi, mimi rejea kusema kuwa mimi mnanionea. Na kifo cha Chausiku mimi nahusiana nacho vipi? Mimi nahusiana nacho vipi? Eti jamani, kuna vitu ujue vya kufikiria. Mimi ndo nilikuwa nawatunza pale, mke wangu, shemeji yangu pamoja na mtoto wake Chausiku. Leo naingiwa na roho gani ya ubaya hadi niende kusababisha kifo cha yule mtoto? We mwenyewe na kuingia akilini.
Okay, very thank you. Umejibu vizuri sana. Haya, swali la pili ninalokuuliza. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2023 katika hoteli moja mjini hapo Posta, alionekana mtu mzima ovyo na mwanafunzi wakiwa wanaingia kwenye hoteli hiyo, tena mbaya zaidi majira ya usiku. Unaweza ukaelezea siku hiyo naikumbuka na ulikuwa wapi?
Ama maswali mengine ya kuchoshana kutoa na akili haya. Yaani mimi nahifadhi kumbukumbu, nimekuwa diary. Haya, na we tarehe 12 mwezi wa 13 mwaka 2026 ulikuwa wapi? Siku hiyo kuna mtu alibakwa eneo fulani. Unakumbuka ulikuwa wapi?
Sijakuelewa. Unamaanisha nini? Hiyo kazi ni kazi gani unayotaka kunipa?
Hapa nina mkufu na pete ya dhahabu. Hivi vitu tukiuza gharama yake itakuwa ni milioni 30. Na niko tayari nikupe hiyo hela kama utanitekelezea kazi yangu.
Ukiacha kona kona na kunyooka itakuwa jambo la msingi sana. We toa kazi mezani. Hapo umeshanitamanisha. Hiyo milioni 30 tunaweza tukaipata hata leo. Mimi watu wa kuwauzia hizo dhahabu nao. Nipe hiyo kazi nijue ni kazi gani.
Kipanga, ni hivi, nyinyi mnanidai mimi milioni 50. Ndio deni ambalo limesalia kwangu kwa ile kazi niliwapa ya kumuua mchepuko wa mume wangu. Na kundi lenu mko zaidi ya watu 10. Hiyo milioni 50 nikiwapa, mkigawana hautapata fedha ya maana. Ninachokitaka mimi sasa, nataka umuue Chadogi. Ndiyo, muue Chadogi. Mimi nitakupa hiyo hela wewe peke yako, kwa sababu kimsingi mnaojua kuwa mimi ndo niliwatuma ni wewe na Chadogi. Wale wenzenu wengine hawajui, walitekeleza kazi. Kwa hiyo ukimuua Chadogi, wewe utabaki na milioni 30 peke yako. Unaionaje hiyo? Imekaaje? Simekaa vizuri na chenji na baki.
Hey, hapo na change na baki hapo. Milioni 30. Sasa huo mkufu wa dhahabu na hizo pete na hereni unavyosema viko wapi? Mbona hutoi mali, unaongea ongea tu maneno peke yake?
Kipanga, usiwe na haraka, ondoa mashaka.
Kila kitu kipo. Mimi siwezi kuongea na wewe vitu kama mtoto mdogo nikakutania. Ila sasa nawezaje kutembea na mali hivyo? Nimekuja kwanza kuongea na wewe, nimekupa dili. Ina maana hapa tumekubaliana. Lakini pia ukitekeleza kazi yangu, yani nikisikia Chadogi kafa, mimi nitakuja nitakuletea hivyo vitu katafute mteja wewe mwenyewe.
Hivi wewe unachukulia kazi ya kuua kazi rahisi, si ndio manake? Alafu mbona kama unataka kuniletea ujanja ujanja? Sikia nikwambie kitu. Wewe njoo hapa ukiwa umekamilika. Hiyo kazi ulionipa ni kazi rahisi kweli kweli. Yaani kumuua Chadogi nayo kazi, mtu mlevi yule. Siku akilewa nampiga mtofali wa kichwa hapo hapo anakufa, afu nasingizia tu kapata ajali. Sio kesi. Sema cha msingi, kamilisha kwanza mpango wa fedha. Kama una hela, basi nipe kimojawapo kati ya hivyo vitu. Afu nikimaliza kazi yangu utanimalizia. Yaani hizo nipe mkufu wa dhahabu au nipe pete na hereni za dhahabu nikae nazo. Then nikimaliza kazi ndo utanipa kiasi kingine. Tumeelewana? Ila story peke yake hapa hakuna kitachofanyika.
Sawa Kipanga. Basi mimi nitakupatia kwanza zile pete pamoja na hereni za dhahabu. Uianze kazi yangu. Ukimaliza kazi yangu tu nitakupa mkufu wa dhahabu wenye gharama ya milioni 20.